Hata kama mume wangu, mimi ninarauka saa ngapi na ninamaliza kazi zangu.
Ubaya wanawake hamtaki kuelewa.
Baba, mimi sitaki. Mimi sitaki.
Sometimes life situations can change someone's lifestyle. Na hii husababishwa na vipengele kadhaa vinapokoseka kwenye maisha.
Mbona sikuelewi?
Mimi naonelea tuanzishe mahusiano ya kimapenzi.
What?
Ukikosa huenda ikasababisha maamuzi usiyoyatarajia. Mara nyingi huathiri mhusika binafsi.
Zulfa mwanangu. Zulfa, mbona ulikuwa unataka kujiua?
Huipa akili wakati mgumu inayopelekea sikitiko la moyo kwa mwathiriwa. Mwishowe huenda ikasababisha shida kubwa kubwa zaidi.
Dada, nataka kujiua sasa. Ka. Dada, mbona nataka kujiua sasa? Ha?
Ni bora tu ningeacha kakaangu nikajiua.
Sikiliza dada. Kumbuka hufanyi kitendo kizuri kabisa hata kwa Mwenyezi Mungu. Na unajua unakosea hata hicho kiumbe kilicho tumboni mwako. Kihurumie hicho kiumbe dadangu.
Ndiyo, lakini maisha yamekuwa mzigo kwangu. Sina amani. Sishi kulia kila siku. Ni bora tu niache nikajiua kanapumzika.
Hapana dada. Nani alikwambia ukifa unaenda kupumzika? Hmm? Kumbuka wewe ni binadamu kama binadamu mwingine tu. Na hizo zenye unapitia ni shida tu. Nachukulia hizi kama changamoto. Tafadhali
Hivi ni nani ataweza kunisikiza yangu?
sikiliza dadangu. Na mimi niko tayari. Mwanzo unaitwa nani?
Zulfa.
Sikiliza Zulfa. Mimi niko tayari kukusaidia. Na niko tayari kukusaidia kwa lolote lile. Kama hutanificha kitu chochote. Uniambie kila kitu kilichokufanyikia mpaka kinakufikisha wewe kutaka kujiua. Na niko tayari kukusaidia.
Ni story ndefu.
Zulfa, niamini mimi. Niamini mimi. Hiyo story ndefu ndo nataka nisikie. Na niamini nitakusaidia. Futa ya machozi. Na unielezee kila kitu. Niambie kila kitu chenye kilifanyika.
Nilikuwa naishi na wazazi wangu kijijini wote wawili.
Maisha yalikuwa magumu, lakini nilikuwa tujipa moyo. Lakini nilikuwa tuamini ipo siku, kwani ilikuwa ni changamoto tu. Lakini babangu uvumilivu ulimshinda. Ah, baba, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Jambo.
Jambo.
Na mamako ashafika?
Ah, bado.
Naona unaenda kumwaga takataka.
Eh.
Ni sawa, wewe mwaga takataka alafu uje, nataka tuongee mawili matatu hapa mwanangu.
Sawa.
Ni sawa?
Sawa.
Haya. Haya mama. Naam. Mwanangu Zulfa. Hivi haya maisha tunaipitia hapa unayafurahia kweli?
Hapana. Lakini ni mipango ya Mungu. Na siwajua tena riziki wazivuti kwa kamba. Tuweke imani na sisi ipo siku tutakaranga.
Ila mimi niko na wazo. Lakini nitahitaji ushirikiano wako ili kufanikisha wazo hili.
Mimi mbona niko tayari. Sina budi kukataa. Nafaa nikusikize wewe kama babangu.
Ila kuna masharti kidogo lazima tuyatekeleze ili kulifanikisha jambo hili.
Masharti gani tena?
Naam.
Na usiniambie umeenda kwa mganga.
Mbona umeanza kuogopa tena?
Sikuogopa, lakini unajua tena mimi mambo na ushirikina sipendi kabisa.
Lakini lazima ufanye uamuzi ili tufanikishe jambo hili.
Kuamua nini?
Swali zuri kabisa. Sasa itabidi tufanye tendo la ndoa ili kulifanikisha jambo hili.
Baba, mimi siwezi.
Shh, kimya wewe.
Mimi siwezi baba.
Nisikilize, lazima tufanye hilo tendo na sahihi.
Baba, baba. Baba, mimi sitaki. Baba, mbona umeamua kunifanyia hivi lakini?
Sasa sikiliza, tena kupa onyo. Hili ambayo tumefanya hapa nisisikie na mtu yoyote. Sio mamako wala mtu mwingine yule. Na nikija nikiyasikia nitakuchinja kwa mikono yangu mwenyewe. Puzi mkubwa.
Kila kunapokucha shida zajiongeza, nakosa cha kushika, vyote vinateleza, jasho lanimwagika, jibu nishapoteza, kilobaki kujizika, ndo jibu nilobakiza. Nyumbani masikini hatujiwezi, hatuna cha jua wala cha mwezi, mizigo nayo mimi siwezi, hakuna notambua wala kunienzi, wakunipa msaada siwaoni, amenigeuka tababa ndotoni. Ah. O dunia.
Zulfa. Zulfa.
Abe mama.
Mbona walia mwanangu?
Kichwa nasikia chaniuma sana, alafu tumbo lanisokota.
Pole mwanangu. Ndio maana macho yako yamekuwa mekundu hivi. Pole, wacha basi mimi nikakutengezee dawa, sawa?
Sawa.
Nyamaza basi usilie.
Kila kunapokucha shida zajiongeza, nakosa cha kushika, vyote vinateleza, jasho lanimwagika, jibu nishapoteza, kilobaki kujizika, ndo jibu nilobakiza.
Zedi mume wangu, ulikuwa walala mpaka saa ngapi? Na leo wajua ni siku ya chama, na isitoshe hapa nyumbani hakuna chochote, na mtoto amejilazimisha tu kwenda shule, na wajua yuwaumwa.
Mke wangu jamani. Unajua jana nilishinda kule shambani nafukuzana na wale ngedere. Na matumbiri kule shambani mbio mbio nao, mbio mbio nao. Sasa ni uchovu tu. Uchovu.
Hata kama mume wangu, mimi ninarauka saa ngapi na ninamaliza kazi zangu.
Ubaya wanawake hamtaki kuelewa. Unaona? Kwambia ni uchovu mke wangu, nimechoka mimi.
Zulfa mwanangu, mbona saa hizi?
Mama, yaani naumwa na tumbo, nasikia lanikata vibaya.
Wewe uliokuwa umelala, angalia mtoto anavyoumwa. Ha mwanangu, ingia ndani basi ujipumzishe. Zulfa, hizo damu za nini? Wewe ni mtoto wa kike na huku watembea damu ikiwa za kutoka hivi.
Ah, Mama Zulfa. Ah, mambo ni ya kike. Mama, hebu ingia ndani ujimwalie maji afu upumzike.
O dunia imenipa kovu, kovu, kovu lisofutika. O dunia imenipa kovu, kovu, kovu lisofutika. O dunia imenipa kovu, kovu, kovu lisofutika. O dunia imenipa kovu, kovu, kovu lisofutika.
Sasa sikiliza mke wangu. Kulingana ile homa la huyu mtoto wetu la hizi siku mbili tatu, huenda ikawa amepata siku zake bila yeye mwenyewe kujitambua.
Sawa mume wangu.
Basi ni sawa. Sasa wacha nijipange pange hapa nitoke nielekee kule juu kwenye mizunguko yangu. Nikipata chochote kile nitapitia kwa duka pale nichukue dawa painkillers nimletee.
Ila ukitoka kwenye chama kule, naomba upitie shambani uangalie yale mahindi, maana tumbiri wamechacha mke wangu. Wamechacha.
Sawa mume wangu.
Basi ni sawa mke wangu. Tukutane jioni.
Haya, kila la heri.
Ah, ni sasa inshallah.
Ila kwa hili mpaka nilifanyia uchunguzi.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Umepotea mwanangu.
Si sana.
Ah, umekuwa mpotevu. Usiwe hivyo. Siku hizi huji.
Huwa naja lakini nikija muda mwingi nakupata unakwenda shambani, unakwenda chama.
Oh, halafu mbona wazunguka na nguo za shule? Kwani leo hukwenda shule?
Nimeenda ila nilipofika sikumkuta Zuu. Alafu mwalimu wangu akaniambia niregee nijue mbona hakuja.
Oh, kama ni hivyo sawa. Kwa maana mimi nimemwacha Zuu hapo. Yuaumwa sana.
Basi acha mimi nikamwangalie, wewe wahi.
Haya sawa. Ukienda nyumbani salimie mamako.
Haya. Zuu, mbona huji shule lakini?
Sijali, nitakuja tu.
Lakini ujue mtihani upo karibu. Yafaa usome ili mradi mtihani ukija wewe wapita tu. Mtihani mwenyewe upo karibu.
Mkweli, lakini ni hali tu, lakini mimi nitarudi tu shule.
Mimi ninashuku pana jambo wanificha. Niambie, mimi ni rafiki yako, nitakusaidia.
Hamna. Ni tumbo tu nilikuwa lanisokota, lakini tapona.
Unakwenda hospitalini pengine?
Umeshindaje?
Salama, shikamoo. Haya, mimi namuona babako ameshafika. Acha niende zangu. Nikirudi nitarejea tena nije nikujulie hali.
Sawa, hamna shida. Karibu.
Ushinde vizuri.
Haya.
Sikiliza umbwa. Tena nisikilize kwa makini. Unakuja kumuulizia mtoto wangu hapa, wewe daktari wewe? Wewe ni daktari? Kuanzia leo usiwe kanyaga hapa kwangu. Na ole wako nikikuona hapa na kuchinja. Potea.
Baba. Baba niache. Niache baba. Baba niache. Baba.
Zulfa.
Baba niache.
Zulfa.
Niache baba.
Zulfa mwanangu.
Mama.
Zulfa mwanangu. Kuna nini?
Ni ndoto mama.
Ndoto.
Jamani Zulfa. Ndio.
Susan, mke wangu, hii ni ndoto tu ya kawaida. Mwacha jipumzishe, alafu kesho asubuhi atatueleza nini kimemsibu usiku.
Haya.
Tunajipumzisha.
Haya sawa. Zulfa mwanangu, mimi ni mamako na kama kuna jambo lolote niambie nijue.
Mwache mtoto apumzike. Kesho tutaongea, tena ukajipumzishe.
Sawa mume wangu. Ah, basi lala.
Mama. Shikamoo.
Maraba.
Kwani leo hujarauka kwenda shambani?
Naumwa mwanangu. Naumwa na tumbo na kukohoa.
Ah, pole.
Hivi mbona Baki Zulfa nifukuze pale kwake namna ile? Isitoshe, mimi na Zuu tumekuwa marafiki tangu utotoni. Iweje leo nikataze hata kumsogelea? Lazima pana kitu pale. Lazima niende.
Zulfa mwanangu.
Mama,
Chukua kibao uje ukae. Zulfa mwanangu, jana usiku ulikuwa ukiota huku ukipiga kelele ukisema babako, na ndo nilivyoamka mimi ndo naumwa. Kwani kuna nini?
Ndiyo mama.
Ah, Velma. Niambie mambo.
Poa, karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, niambie.
Karibu.
Poa za masiku.
Safi tu.
Mzima.
Zulfa, so mchukulie mwenzako kibao jakae.
Hata mimi sikai.
Mbona haraka?
Nilikuwa nipita tu nisalimie alafu niende zangu.
Haya, karibu.
Ya, shukrani mzima.
Poa mimi.
Mimi naenda zangu jamani.
Haya, tena nikusindikize basi.
Huyu ameenda wapi?
Mume wangu, si umeingia sasa na rafiki yake wewe? Amemshindikiza.
Ah, hivi tangu juzi mtoto anaumwa hapa ndani. Leo hii amepata nguvu za kutoka hapa kushinikiza rafiki yake. Isitoshe, huyu rafiki yake amemkanya siku nyingi asikanyage hapa kwangu. Nitakuja mpige mtoto wa mtu mimi hapa.
Haumpigie nini?
Wewe ni mharibu mtoto wangu.
Hakumharibu mwanzo hadi sahi.
Ah! Usiniambie upuzi mimi.
Upuzi upi huo?
Mke wangu. Mke wangu.
Zulfa! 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 Zulfa!
Be mama.
Nikuite mara ngapi mwanangu?
Mama, nilikuwa sijasikia.
Haya, hizi damu za nini? Naongea na wewe.
Mama, mimi pia sijui.
Hujui? Na ninapata huko unakolala.
Susan, mke wangu. Hizo kelele na asubuhi ni za nini?
Nataka kujua hizi damu hapa ni za nini?
Kwani hivi hujui wewe ni mtoto wa kike wewe? Hebu ingia ndani mama, ujitayarishe uende shuleni.
Kila kunapokucha.
Ah, sasa mwangalia na nini?
Hasa hasira ni za nini mke wangu? Sikiliza. Haya mambo haya hata ulipitia. Sasa kila wakati ukianza kumpigia kelele huyu mtoto wetu itakuwa si vizuri, unasababisha hata awe na mawazo shuleni hata ashika vizuri. Tutawapa faida majirani hapa mtaani.
Hata kama mume wangu, lakini mpaka nijue.
Sasa fanya hivi. Ongea na mtoto wako vizuri na umkalishe vizuri. Hii kumfokea kila asubuhi si vizuri mke wangu.
Haya, sawa.
Basi ni sawa.
Lakini ungekuwa uniacha mwanzo nikajua.
Hapana, mambo kama hayo unafaa uelewe mke wangu. Basi ni sawa, wacha nikajitayarishe nitoke kidogo.
Sawa. Haya.
Ah, sawa.
Hapana. Zulfa ni mtu mkubwa sasa. Hakuanza leo wala jana kupata siku zake. Iweje alijisahau mpaka akarusha uchafu chini ya kitanda?
Da. Na sasa nisingetokea pale. Siangeliongea kila kitu. Natakiwa kuwa makini sana. La sivyo yatamwagika.
Ah, niambie.
Poa.
Vipi?
Sawa. Mbio mbio zote hizi nilidhani hata nimechelewa peke yangu, kumbe hata
Hey, ushaanza. Wewe jioni nywele hujachana, shati hujataki.
nianza nini?
Yaani ukifika huko shuleni ni mwalimu na wewe, wewe na mwalimu.
Sielewa tena mimi kwa shuleni hizo punishment ndo ninazotaka.
Mtoto usikii kama nini wewe. Mwanzo mimi nimechelewa kwa sababu ya huyo mtu wako.
Basi. Acha nikuulize. Hivi Zulfa na nini? Ni juma hivi laisha sijamuona shuleni.
Mimi mwenyewe sijui. Mwanzo babake alinionya vikali nisikanyage pale kwake.
Kwa kipi kisa?
Sijui tena, akaniambia nikae mbali na Zulfa, hataki kuniona naye. Sasa sijui shida iko wapi. Yaani sasa hivi naenda tu lakini kichwa kichwa. Sijui kuna nini.
Sawa. Labda yeye ni mambo ya kifamilia ndio kwa maana tumuone shuleni.
Sijui kuna nini.
Sawa. Achana nayo, tusiingilie kwa undani. Au ni ya familia. Sisi itabidi tuanie shuleni, au ni yao ya kifamilia.
Ni sawa.
Ina haja gani niendelee kusoma? Naishi na dukuduku moyoni mwangu. Nahisi siko sawa na wasichana wenzangu. Sioni kama nitaendelea tena kuishi. Sioni umuhimu wa kuishi hapa duniani.
Kila kunapokucha shida zajiongeza, nakosa cha kushika, vyote vinateleza. Jasho la
Asifiwe Bwana. Sawa mama, ila zingatia tulivyoshauriana, kwa sababu shida hizi ziko kwenu nyinyi, kati ya wewe, mwanao na mmeo. Haya basi, enda ukae nao chini, waite kama familia, muongee na suluhisho mtapata.
Sawa bwana mchungaji.
Naam.
Mchungaji, wacha mimi niende pale nyumbani.
Naam. Sawa kabisa. Jumapili tupatane kanisani.
Ni sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Amin.
Zulfa! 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 Zulfa!
Nisamehe mama, ila leo nimeamua kuchukua maamuzi ya kujitoa uhai ili nisiwe sababu ya shida zako.
Zulfa! Zulfa mwanangu! Zulfa! Zulfa mwanangu! Zulfa mwanangu! Jamani mwanangu! Zulfa mwanangu ataka kujiua. Mwanangu! Mwanangu ataka kujiua. Zulfa mwanangu! Zulfa mwanangu.
Zulfa mwanangu, Zulfa, mbona ulikuwa unataka kujiua? Angalia mwanangu, ukijiua mimi utaniachia nani? Wewe ndio mtoto wangu wa pekee. Zulfa, nakupenda sana mwanangu. Usiponiambia mimi utamwambia nani? Zulfa mwanangu, umekosewa nini? Niambie, mimi ndio mamako, huna tena mtu mwingine. Zulfa.
Mama, najua nimekosea sana, na nimeona kabla nitoke kwenye huu ulimwengu nikuombe msamaha mamangu. Kiukweli nimeshindwa kuishi na nimeamua kujitoa uhai. Sababu ya haya yote ni babangu mzazi aliamua kunilazimisha kufanya tendo la ndoa, na yeye kisa utajiri na kunitishia nisikwambie wala kuambia mtu mwingine yoyote. Basi na hivyo ataniua. Ila nimeshindwa mama, kwa sababu sijui nitaweka wapi uso wangu.
Baba! Zulfa! Baba, niache! Zulfa! Niache! Zulfa mwanangu. Mama! Zulfa mwanangu. Una nini? Zulfa mwanangu. Zulfa usilie mwanangu. Zadi mume wangu, kumbe wewe ndio ulofanya kitendo hichi. Alafu ulikuwa wajifanya wewe huya juu. Nyamaza mwanangu, yatakwisha haya yote. Nyamaza mwanangu.
Sikutarajia kama baba angenifanyia hivi. Sikutarajia kama baba anaweza nifanyia kitendo cha unyama.
Nyamaza mwanangu. Nyamaza, twende ndani mwanangu.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Shida ni nini?
Nani mkeo? Nakuuliza wewe, nani mkeo? Yaani wewe katika wanaume, wewe pia wajieka. Eh? Nikuweke fungu gani wewe? Wewe wa kutembea na mtoto wako? Una hata haya. Hayawani mkubwa wewe. Eh? Mwanamume gani wewe? Nakuuliza wewe mwanamume gani? Sasa wacha nikwambie, kuanzia leo hii sisi twenda zetu.
Ah, usifanye hivyo mke wangu.
Nakwambia sisi twenda zetu, na hata ukaniona njiani, wewe pita na huku na mimi mpite na kule. Ama zako ama zangu.
Ah, mke wangu usifanye hivyo mke wangu. Mke wangu.
Ah!
Mke wangu! Ah!
Kila kunapokucha shida zajiongeza, nakosa cha kushika, vyote vinateleza, jasho lanimwagika, jibu nishapoteza, kilobaki kujizika, ndo jibu nilobakiza. Nyumbani masikini hatujiwezi, Hatuna cha jua wala cha mwezi, mizigo nayo mimi siwezi, hakuna notambua wala kunienzi, wakunipa msaada siwaoni, amenigeuka tababu ndotoni. Ah. O dunia imenipa kovu, kovu, kovu lisofutika.
Ah, Velma, mambo.
Poa, niambie. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Ufanya nini hapa asubuhi yote hii? Baadaye ma.
Haya, salimia. Ha, ushamuelezea aliyokupata?
Hamna mama, nilifanya tu kumdanganya.
Haya, usije kuwa umemuelezea akawa kwenda kutangaza.
Ah, siwezi.
Haya.
Ndugu yangu, sasa tutafanyaje? Maana maji yashamwagika hivi.
Sasa ukiniambia tutafanyaje, unataka mimi nikujibu nini? Kwa sababu nilikwambia ukuwe makini. Ha?
Ndugu yangu, unajua masharti yalikuwa magumu. Niling'ang'ana kabisa, lakini unajua masharti yalikuwa magumu ndugu yangu.
Sikia zaidi kakangu, mafanikio haji hivi hivi. Hayo masharti yako hayashindi masharti yangu. Mimi nilimuua hadi mke wangu.
Ila mimi niko na wazo.
Wazo gani?
Kama niliweza kumnajisi binti yangu, basi naweza hata kumuua kabisa ili tuangamize kabisa ushahidi, ili tuishi na amani.
Basi sawa.
Karibuni tena. Mimi ndio Raymond, kama venye nimewaambia kule kwenye tumekutana. Hapa ni kwangu na naishi na mtoto wangu, my daughter. Zainab?
Na?
Yeah. This is my daughter. Zainab. Huyu hapa anaitwa Susan na huyu anaitwa Zulfa. Susan na Zulfa ni mtu na mama yake tu. So nataka umchukulie Susan kama mama yako na umchukulie Zulfa kama dada yako. Nasikia mamangu?
Ndio, karibuni.
Yeah.
Asante.
Utaishi nao hapa kwa muda. Aya, nenda ukaendelee na kazi zako mama. Yeah. Hapa jisikieni mko huru. Kama kuna kitu yoyote mnataka kuniuliza ama mnataka pengine kitu mtumie, mnaweza mkaniambia tu. Sawa?
Asante, tunashukuru.
Karibuni sana.
Dunia hii ya sasa kupata mtu mwenye roho kama yako ni wachache zaidi. Ila nakwambia Mungu akubariki hapo. Kule tulipotutoa ni mbali, lakini sisi tuko radhi tufanye kazi zote hapa ndani ya nyumba. Kazi yote ile unayotaka tutafanya, bora tu tupate mahali pa kujistiri ndani ya nyumba.
Hilo ondoeni shaka. Hapa mmefika nyumbani na mtaishi hapa Mpaka ile siku mtakuwa stable, mtaniambia, nitawarelease. Hakuna shida.
Asante, Mungu akubariki.
Karibuni.
Asante.
Karibu, karibu.
Tamaa mbaya kweli. Ama kweli riziki haivuti kwa kamba. Ningepambana haya yote yasingetokea. Ona sasa, nyumbani kwangu kumegeuka kama motoni. Naogopa hata kuingia nikihofia.
Kuachi leo na kesho peponi. I love you. Ni la dhati kwa hakika pendo langu, sikufichi kwani ndicho kilimwengu. Sikuachi leo mpaka kwa Mungu. Ya laiti napenda pasi kifani, tofauti sikutili moyoni, sikuachi leo na kesho peponi. I love you. Wala sioni badali ya laiti napenda pasiki.
Susan,
Naam boss.
naona umeanza kazi.
Ndio, si wajua mapema mapema ndio best.
Vizuri. Kidogo tu. Mimi mwenzako niko na wazo.
Wazo gani boss?
Nataka ugeuze hilo jina boss. Usiniite bosi. Kuanzia leo nataka hilo jina bosi libadilike. Uniite mume wako kama itawezekana. Najua nimekugaflisha, ila namaanisha kwa hili. Na kuhusu kazi za hapa ndani usijali. Na usiwe na wasiwasi. Nataka tushirikiane tuwalee hawa watoto kama baba na mama. Na nitakutafutia kazi. Mimi na wewe tuwalee hawa watoto wapate malezi ya baba na mama. Vile vile ningetaka Zulfa pia arudi shuleni. Umenielewa? Yeah. Unaweza ukaendelea na kazi.
Kila kunapokucha shida zajiongeza, nakosa cha kushika, vyote vinateleza, jasho lanimwagika, jibu nishapoteza, kilobaki kujizika, ndo jibu nilobakiza. Nyumbani masikini hatujiwezi, hatuna cha jua wala cha mwezi, mizigo nayo mimi siwezi.
Shikamoo.
Marahaba. Hujambo?
Sijambo.
Naona leo umerauka shuleni. Vipi, mbona ninakaa unaniogopa? Fanya hivi, tuachane na iliyopita, tugange yajayo. Ni sawa?
Na vipi kuhusu Zuu? Hajambo?
Maana mtihani wakaribia.
Kuhusu Zuu sawa, atarudi shuleni tu kipindi si kirefu.
Ni sawa. Acha mimi niwahi nisije nikachelewa.
Basi ni sawa.
Huyu pia anashuku anajua kila kitu. Huenda hata Zulfa alimgusia. Hapa alipo tatizo.
Zulfa, pole kwa kukusumbua. Ningetaka urudi shuleni. Mimi natoka naenda kukutafutia shule, nikununulie madaftari pamoja na sare za shule. Jitayarishe yale madaftari yako yenye ulitoka nayo kwenye ile shule nyingine. Na mimi sasa hii natoka naenda kuongezea madaftari.
Asante.
Maybe kufikia kesho ama kesho kutwa ukaanze masomo yako tena. Ni sawa?
Sawa, asante.
Haya.
Mungu akubariki.
Nashukuru.
Hodi. Wenyewe hapa. Braza. Mpaka saizi bado umejituliza?
Uchovu ndugu yangu.
Umaskini utakuua. Hebu niambie, mipango inaendeleaje? Mpaka sasa hivi mimi nishaanza kupatwa na wasiwasi. Kumbuka ukipatikana wewe, pia mimi nimepatikana.
Ila hata mimi niko na wasiwasi ndugu yangu. Kwa sababu kufikia sasa sijui kwenye walipo wala sijui kwa upande gani wanapanga jambo gani. Nimemtafuta binti yangu hadi mtaa wa 7 sijampata.
Tunafanyaje sasa?
Da. Ila mimi niko na wazo. Kuna binti fulani alikuwa akija sana hapa kwangu baada ya mimi kufanya kile kitendo. Na ule binti nashuku kabisa aliambiwa kila kitu. Ule binti nilimkanya mara nyingi asikanyage hapa kwangu, lakini alikuwa anakuja, anajua kila kitu ule binti. Itabidi nimsakanye, anaambia ukweli ulipo.
Sasa kama ni hivyo, huo mchezo umeisha. Cha kufanya, wewe mtafute kila kona yule binti, uhakikishe umemkamata na uhakikishe amekwambia ukweli wote. Sawa? Endapo akikataa kukwambia, maliza ushahidi wote. Huo ushahidi wake hakikisha umeuzika. Afadhali tubaki na mtu mmoja. Sawa sawa?
Ila ni sawa.
Ila kuwa makini. Lazima utambue uwezo wa watu wake anaoishi naye pale karibu. La sivyo tunaweza angukia kwenye mtego ambao hatukutarajia. Sawa?
Ni sawa sawa kakangu, nitafanya kila kitu kama ulivyonielekeza.
Haya, I hope hutaniangusha.
Sawa sawa ndugu yangu.
Haya.
Wanafunzi wenzangu wakijua, nitajificha wapi mimi? Nitaweka wapi sura yangu mimi?
Shikamo. Eti shikamo. Habari ya asubuhi.
Nzuri, shikamoo.
Maraba. Nilikuwa nauliza vipi umenunua kuku wangu huko?
Kuku?
Kuku.
Hamna kuku.
Pengine basi ameingia kule kwa jirani. Wacha nikaangalie kule mbele.
Usiwe na wasiwasi Zuu, japokuwa wewe ni mgeni hapa shuleni, sijazoea wala kupendelea kuona mwenzangu kwamba ana huzuni kila saa kulialia tangia nimekujua. So kunieleza at least inaweza kufariji moyo, labda nina uwezo wa kukusaidia, huwezi jua. Najua huko kulialia nako inaleta madhara kwa afya. Ipo siku labda utafikiria kupitiliza mwenzangu, ukaona ujitoe uhai, na singelipenda ifikie hapo.
Maneno huyu kijana yanajenga na kufariji. Huenda nikiwa naye nitafarijika na kusahau pole pole. Sawa basi Nelson, tutazidi kuongea na kila kitu kitakuwa sawa.
Promise?
Yeah, promise.
Be good.
Ah, vipi? Jamani time. Tuchelewa.
Velma, niko na wasiwasi sana sababu yule mbaba venye nilimuona pale hakuwa na nia nzuri na yeye. Sitoshe, kama singalitokea pale, basi kifuatiacho sijui ingekuwa nini.
We, wanitia uoga mimi jamani. Yaani hata sijui leo nitasomaje mimi.
Sawa, usiwe na wasiwasi, inatubidi tuanie shule, alafu ukirudi nyumbani uwajuze wazazi wako.
Ni sawa.
Nadhani tumeelewana.
Shikamoo baba.
Marhaba, ndio kurudi.
Ndiyo.
Zulfa,
Naam baba.
njoo kidogo. Niko na mazungumzo na wewe. Mbona uko na wasiwasi? Karibu kaya.
Niko sawa.
Njoo, usiogope, njoo kaya. Zulfa, mimi niko na wazo. Ningetaka hayo maisha yako na muonekano wako na maisha yako yabadilike maradufu.
Baba, mbona sikuelewi?
Mimi naonelea tuanzishe mahusiano ya kimapenzi.
What?
Pasipo mamako kujua.
Hapana. Kama ni hivyo, I'm not ready. Please dad, na kama ni issue na kubadilisha muonekano, mimi siko tayari kabisa. Acha nibaki hivi hivi venye niko.
Zulfa mwanangu, don't panic, eh? Mi najua kwa sasa hivi nimekugaflisha, ila ningetaka uchukue time yako ili uyatafakari haya. Nasikia Zulfa?
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Niambie sweet.
Poa tu, ndio kurudi?
Leo kulikuwa ko busy.
Nakuwa naonekana umechoka sana.
Nimechoka, niache nikapumzike, tutaongea baadaye.
Pole pole kwa kazi. Pole kwa kazi.
Asante.
Karibu.
Baadaye basi.
Haya. I love you.
Baba! Oh, mimi sitaki. Sitaki.
Nyamaza. Nimekwambia nyamaza.
Mimi sitaki.
Sasa sikiza. Leo lazima tufanye hiki kitendo. Ama sivyo kesho asubuhi mchukue virago vyenu na kuondoka hapa kwa.
Sawa, mimi niko tayari kwa hilo.
Nyamaza.
Baki na nyumba.
Zulfa yaota.
Kumbe ulikuwa chooni.
Ndiyo baba.
Hujasikia kitu lakini.
Sijasikia kitu. Kwani kulikuwa kuendelea nini?
Usijali. Nenda chumbani kwako.
Baba, haya.
Hata sikudhania. Sasa sikiliza. Mambo ni haya matatu. It's either gemu iendelee, uishi kwa raha mstarehe, ama ufungue bakuli lako uendelee kuteseka. La tatu, ukithubutu kumwambia mama yako kusoma ni basi, uendelee kuteseka.
Abe mama. Naam.
Zulfa mwanangu, kwani tangu saizi ulikuwa wajitayarisha?
Nilikuwa namalizia malizia tu.
Zulfa mwanangu, si wachelewa shule. Mwanangu, maisha yetu wenyewe wayajua. Wajua kupata bahati kama hii ni ngumu sana. Ha, wewe nenda shuleni.
Sawa.
Yaani huyu mbwa atanijua leo. Yaani huu mwaka atajua mimi naitwa Diana. Eh? Hey. Toka wewe mbwa.
Ah, jamani.
Toka wewe Zed, toka nje wewe.
Ma.
Nini wewe?
Si mlango mfungwa.
Hey. Yaani hata amefunga mlango. Hey. Nakwambia na hapa si mwisho. Nakwambia nitarudi. Utaniambia sababu ya kumfuatilia mwanangu na kisu ilikuwa nini? Hey. Yaani umfukuze mkeo, ufukuze mwanangu, alafu uje kufuatilia watoto wa watu. We mbwa wewe, we mbwa wewe. Nakwambia hapa nitarudi, naitwa nitarudi. Mimi ndio Diana mwenyewe, utanijua vizuri na mwanangu. Nilizaa mimi, sikuokota. Mbwa wewe. Twende zetu mwanangu. Nitarudi, nimemwambia huyu. Nitarudi.
Ah, baba shikamoo.
Marhaba. Ndio nawahi shuleni sasa hii.
Ndio baba.
Sasa sikiliza. Mimi nilitaka ubaki kimya kabisa kwa kile ulichokiona kule.
Kitu gani tena baba?
Wewe wahi shuleni. Sawa mama.
Sawa baba.
Wahi shuleni usije ukachelewa.
Sawa.
Hivi huyu mtoto ni kweli hajagundua kitu ama ni kunificha ananificha?
Huenda huyu ndo atakuwa mtu wa karibu kwangu, na ataniliwaza wakati nitakuwa na mawazo, ila sijui itakuwaje siku akijagundua mimi si bikira kama nilivyomwambia.
Zulfa. Zu.
Naam.
Uko sawa kweli?
Niko sawa.
Okay then.
Ma! Ma! Ma!
Nini? Ni nini mwanangu? Haya nini? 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 Tulia, tulia, tulia. Nini?
Chacha! Chacha!
Chacha? Chacha ana nini? Chacha ana nini?
Chacha ameuawa.
Eh?
Chacha.
Chacha ameuawa?
Chacha ameuawa.
Ameuawa kivipi na nani?
Ameuawa. Amedungwa kisu. Amedungwa kisu kwa tumbo.
Jesus. Basi mwanangu basi. Wapi wapi nipeleke basi nikamuone wapi?
Hichi ni kisu. Ameuawa nacho. Hichi kisu ni cha yule mbaba aliyeninyemelea.
Ah. Twende twende twende. Twende. Twende jikaze mwanangu, twende twende.
Sasa raha kuendelea kuishi hapa mimi naitwa wapi? Kwa sababu sijui mamangu ali kwenye yuko, sijui ni mzima, sijui alifariki.
Hello. Naongea na kakake Bernard. Ni Zedi huyu. Nimefika pale kwenye ile gorofa nyekundu. Kama vile nilikuwa amenielekeza. Niko hapo tu hapo nje. Ni sasa nakusubiri. Aya, asante. Aya. Aya.
So wewe ndo Zedi?
Naam, mimi ndo Zedi mwenye nimekupigia simu.
Oh.
Okay.
Yeah, okay. Brother yangu ameniambia kukuhusu.
Yeah.
Kwa sasa hivi hayuko.
Okay.
Na chenye na ambacho alikuwa anakusaidia, hilo jukumu ameniachia mimi. Na mimi kama brother yake nitakusaidia.
Sawa sawa. Ni sasa mimi nitashukuru. Na kama utanisaidia nitashukuru sana ndugu yangu.
Okay, kwa sasa hivi hapa tuko barabarani, tuko njiani. Hii sehemu sio salama sisi kuongea, at least. So twende hapa kidogo. Chukua. Sikiza.
Bwana wewe, mimi nashukuru kwa kufika. Asante kwa kunikaribisha.
Karibu. Karibu.
Naona ni kama mnafanana kabisa ndugu yako Bernard.
Wapi?
Bwana, nilijaribu yale masharti lakini kufikia sasa hata siishi na amani pale kwangu. Ndio maana nilipoongea na Bernard akanielekeza kuwa kuna ndugu yake amemwacha hapa. Utakuja unisaidie bwana.
Unajua nini?
Naam.
Huu mchezo ambao ulikuwa unajaribu kuucheza ni mchezo wa bahati nasibu, lakini pia ni mchezo hatari sana. Ukikosea sharti ama haya masharti unayopewa ndio inakuwa kama hivi. Ushaona?
So kuhusu chenye utafanya, kulingana na chenye kakaangu aliniambia na pia chenye mimi nafikiria, uko na choices mbili peke yake. Ya kwanza, either ujifiche ubaki ndani ya nyumba uwe indoors. Ya pili, uhame
Tama niende wapi ndugu yangu? Kwambia sina hata shilingi hapa nilipo. Nitama niende wapi mimi?
pale popote, yaani mbali na huu mtaa hapa kwetu.
Ningekuwa na hela hapo at least, lakini sina chochote ndugu yangu. Naomba unisaidie.
Okay, sawa. Nilikuwa nimemwahidi kakangu kukusaidia na nitakusaidia.
Nitashukuru sana.
So sisi hapa, mimi naishi hapa, tulikuwa tunaishi hapa na kakangu, sasa hivi hayuko.
Okay.
So hii ndio nyumba yetu, hii nyumba yake. Kwa sasa hivi tutaishi na wewe hapa.
Okay.
Ila kumbuka kubaki ndani ya nyumba
Sawa sawa.
mpaka venye hili swala litaisha, mpaka venye litafifia, usitoke ndani ya nyumba.
Nimeshukuru sana. Nashukuru sana ndugu yangu.
Sawa, mimi nafanya hii kwa ajili yako wewe.
Naahidi nitatekeleza kile ulichoniambia ndugu yangu.
Ni sawa, twende ndani.
Asante.
Usijali Nelson. Najua tumejuana muda mfupi na tumetumia protection. Kumbuka bado sisi ni wanafunzi. But I promise you Nelson, tukimaliza tu tutaoana.
Zulfa, huu ujauzito unazidi kuwa mkubwa. Na ili tuishi vizuri mimi na wewe, itabidi tutafute mbinu. Kadri tunavyoendelea hivi na huu ujauzito utajitokeza na wale walimu kule shuleni watataka kujua huu ujauzito ni wa nani. Kumbuka wewe ni mtoto wa shule.
Sasa mimi nifanyeje? Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa, sina option yoyote.
Mimi niko na wazo.
Gani hilo?
Kuna siku niliwaona wewe na kijana mwingine pale shuleni kwenu, na jinsi nilivyowaona ilidhihirika kabisa mko na uhusiano wa kimapenzi. Unaoneleaje wewe ukamwekelea huu ujauzito yeye? Unalionaje hili? Sasa mbona kimya?
Velma mwanangu. Velma?
Naam.
Hey, jamani wachelewa, harakisha. Sawa mwanangu. Shika bagi lako, harakisha shuleni usichelewe. Alafu kuhusu ile karo nitaleta kesho, sawa? Haya, wahi shuleni.
Lakini ma,
Nini tena mwanangu?
toke kile kifo cha Chacha, yaani mimi ninahofia kabisa kwenda hata huko shuleni.
Mwanangu.
Yaani hata sijui, yaani nasikia sijui hata nikueleze nasikia nini. Nahofia kabisa kwenda huko shuleni mimi.
Mwanangu, acha wasiwasi. Mwanzo nasikia hata yule mhusika mkuu alishahama kwa hichi kijiji.
Alihama.
Amehama.
Sasa acha wasiwasi. Mwanzo mwanangu, kuanzia wiki ijayo utakuwa unaenda shuleni na pikipiki. Sawa mwanangu?
Sawa.
Haya mama, harakisha basi kwenda shuleni, umechelewa.
Sawa, acha niwahi nisichelewe.
Haya, bye.
Bye.
Siwezi mwekelea Nelson kwa hili kwa sababu yuko innocent, na huenda hata nikimueleza shida zangu akakubaliana na mimi, maana sioni kama kuna mtu anaweza kubaliana na hali yangu.
Azu, mambo.
Poa. Mbona uko hapa mnyonge? Alafu nitembea darasani na uko darasani.
Nimejisikia tu mwenyewe nje nikae huko nje. Alafu pia mwalimu wa maths hajakuja leo.
Oh.
Yeah. Alafu Zu, kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza ila sio kwa ubaya.
Haina shida, wewe niulize tu.
Nakumbuka uliniambia wewe na stori za mapenzi sio mambo yako. Alafu mbona ile siku tukifanya haikubana? Wajua mpaka leo sijalielewa hilo swala.
Ni sawa, lakini ni story ndefu. Acha nitatafuta tu muda mzuri afu nitakuelezea.
Haina haja, wewe tu nielezee tu sahi sahi.
Babangu ndo aliniharibia maisha. Na sikuwa tayari kufanya hicho kitendo hadi ile siku nitajaolewa na mume wangu. Na wakati nilikukubalia wewe ni kwa sababu sikutaka kukupoteza, kwa sababu nakupenda Nelson.
Yaani ina maana ulifanya hilo tendo wewe na babako? Anyway, Zu, pole sana kwa hilo. Kiukweli nilikuwa nimekupenda sana. Na naona kama sitaweza endelea tena kukupenda tena. Japokuwa ndio tutakuwa tukionana, ila usiwahi sita kuniuliza chochote endapo utakuwa na shida yoyote au changamoto. Wewe tu nitafute, nitakusaidia kadri ya uwezo wangu. Sawa?
Kila kunapokucha shida zajiongeza, nakosa cha kushika, vyote vinateleza, jasho lanimwagika, jibu nishapoteza, kilobaki kujizika, ndo jibu nilobakiza.
Nyamaza basi, usilie Zu. Tulia.
Nyumbani masikini hatujiwezi, hatuna cha jua wala cha mwezi, mizigo nayo mimi siwezi, hakuna notambua wala kunyenzi, wakunipa msaada siwaoni, amenigeuka tababa ndotoni. Ah.
O dunia imenipa kovu, kovu, kovu lisofutika. O dunia imenipa kovu, kovu, kovu lisofutika. O dunia imenipa kovu, kovu, kovu lisofutika. O dunia imenipa kovu, kovu, kovu lisofutika.
Zulfa. Zulfa.
Sasa kaenda.
Kaenda wapi asubuhi hii? Zulfa. Zulfa.
Kwa misukosuko yote niliyopitia, nimeshindwa kabisa kuishi, na sikutaka kukupatia shida kujiua hapa, ila kaa ukijua mimi sipo tena duniani.
Zulfa!
Ni sawa dada, sikiliza nikwambie. Hiyo story yote ulionielezea. Kuna mama nilikuwa nikiishi na yeye. Sana sana tulikuwa tunapatana sana kazini. Na kuna story kama hiyo alinielezea. Na kutokana na muda venye ulikuwa umeenda, hakunimalizia hiyo story. Ila nina imani kabisa alipata suluhisho. Na kutokana venye nimekwambia nitakusaidia, mimi niko tayari kupeleke kwa huyo mama. Na niamini mimi tutapata suluhisho dadangu. Kujiua si suluhisho dadangu. Tafadhali niamini mimi dada. Tafadhali Zulfa, acha kulia basi. Sawa, niko tayari kukusaidia. Ni sawa?
Sawa.
Sawa. Odi. Odi.
Nani? Naja, naja.
Ah.
Wageni.
Salma, mambo.
Mambo.
Ah, mambo poa tu.
Ndio maana naona jua litaka kutoka, kumbe kwa wewe utakuja.
Si unajua tena.
Ah, karibu.
Asante.
Ah, naona tuletee mgeni. Mambo dada. Ndio wifi vipi?
Hata usiogope.
Ah, wewe. Karibuni mkae.
Ah, kare.
Ah, chukua kiti.
Hai, karibuni wageni. Mimi najua huku kwetu huji bila sababu wewe. Niambie kunani?
Salma, si unajua tena. Kwanza samahani kwa sababu nimekuja ghafla bila hata kutaarifu. Hapa cha msingi tu ni kunisaidia. Unakumbuka ule wakati tuko kule kwenye zile kazi zetu, kuna story ulinielezea, ila kutokana na muda hatukuwa nao, ile story hukunimalizia. Na mimi ningeomba tu unisaidie Salma, unielezee ni mbinu gani ulitumia mpaka sasa unaishi kwenye hali yako ya kawaida, kwa sababu huyu dada unavyomuona ako na shida kama uliokuwa nayo wewe. Tafadhali nakuomba.
Nakumbuka ile story kweli, lakini Felo, hiyo story sio mimi iliyonifanyikia. Kuna mwenzangu hapa jirani yangu ndo alifanyikiwa na hicho kitendo hicho.
Ndio.
Lakini naona huku nielewa wewe ukaona ni mimi, lakini si mimi. Lakini kivyovyote vile kama kuna venye naweza kusaidia nitakusaidia kakangu.
Salma, mimi nakuomba kwa sababu nishayavulia nguo. Nakuomba utuelekeze hata kama itakuwa ni mbali, mimi niko tayari. Nitaenda ili mradi tu nipate msaada.
Hata umehamia huku sasa juzi tu yaishi hapa nyuma. Tu naweza enda kuwaitia mje muongee naye.
Basi sawa sawa.
Sawa. Sasa nilikuwa nataka uje uongee nao wana matatizo.
Mama,
Zulfa mwanangu, uko sawa?
mama mbona ukaamua kunikimbia?
Sikupenda kwangu mwanangu, ila nilishindwa kuvumilia mwanangu kwa ujumbe nilioupata.
Ujumbe gani mama?
Ujumbe kuwa wafanya nini asubuhi?
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Fadhali mama umenishika, naweza nikakwambia kwa mdomo.
Haya, njoo tukae.
Hii ni barua niliiandika niiweke kwenye bagi lako ili utakapoifungua tu upatane nayo. Kwa sababu ujumbe ni mzito nilishindwa kukwambia kwa mdomo.
Ujumbe gani huo?
Jana nilimfumania baba na Da Zulfa chumbani. Na baba alimwambia Da Zulfa asiambie mtu yoyote hata wewe. Ni kweli naelewa hali ya kimaisha mnayopitia, mlikuwa hamna pahali pa kulala na hata chakula. Ila ni kwa sababu niliogopa utamfokea baba, na ningependa wewe uende umwache Da Zulfa hapa tu ili tuungane aweze kupata haki yake. Ndiyo mama, mimi hata naanza kuogopa kuishi na huyu baba. Alimfukuza mama kwa tabia kama hizi.
Wow. Haya sawa, ila nihakikishie Zulfa hatoteseka.
Sawa mama.
Nisamehe sana mwanangu.
Mama, nilikusamehe kitambo, lakini nilikuwa najua ndo msaada wangu utakanisaidia. Sasa inaika wapi sura yangu? Sina hata pa kuweka sura yangu mama. Na hivyo nionavyo, ujauzito ni wa yule yule. Naomba nisamehe mama, maana sina hata kwa kuweka sura yangu.
Usijali mwanangu, mbona mimi nilikusamea tangu siku hiyo. Sawa mwanangu.
Samehe mama.
Zulfa.
Zulfa mwanangu, usiwe na wasiwasi.
Zulfa. Hutakiwi kulia sasa hivi. Kwa sababu hata ukilia unampatia mama wakati mgumu sana.
Msingi na sekondari ni tujue unapata ni jinsi gani unapata haki yako, na tuamini Mungu, haya yote yataisha. Nguvu zangu mimi na nguvu za mama, tunaamini kabisa haki yako utaipata. Kwa hiyo toa hofu kabisa.
Sawa mwanangu.
Sawa. Sana. Mimi nakushukuru sana kwa sababu singekuwa wewe hatungempata mama yetu. Kwa hiyo sana, asante sana.
Sawa, hakuna shida kakangu.
Basi ukae salama.
Haya, kwaherini jamani. Poleni.
Hapo hapo uko chini ya ulinzi kutuma kumbaka binti yako, na chochote utakachoongea kitatumika kama ushahidi kotini. Twende. Twende.
Tembea.
Twende mke wako, twende mke wako nini? Mke wangu! Ah!
Habari zenu?
Nzuri afande.
Naona mmekuja mnashangaa shangaa, kuna kitu mmefuata maybe ama utakusaidiwa?
Hapana, kuna mtu wetu ameletwa dakika kama 10 zilizopita.
Aliletwa leo ama jana?
Leo leo.
Hapo wafanyeni hivi, mkamgoje pale kwa waiting room.
Sawa, asante afande.
Poa.
Amka. Acha kujifanya walala wewe, njoo hapa. Waitwa nani? Kumbe ni wewe. Tulia.
Wewe kuja hapa. Wewe unacheza serikali? Kuna mamako hapa. Twende, twende, twende baba. Leta muuni hapa.
Mko na dakika moja tu ya kuzungumza na huyu.
Baba, yaani ndo kama ukunifanyia hivi baba. Yaani hata siamini kama ni babangu mzazi wewe. Yaani tamaa zako zikafanya ukanifikisha hapa baba. Wewe ni babangu kweli wewe. Baba, nakuchukia, nakuchukia. Yaani umeniharibia maisha yangu. Umenifanya mpaka naishi kwenye maisha ya kujilaumu kila wakati.
Natosha, natosha, natosha.
Nakuchukia, nakuchukia.
Mwanangu Zuu, naomba unisamehe mwanangu. Naomba unisamehe kwa sababu nilichokitenda hata nastahili ni nyongwe. Mke wangu,
Mke wako nani? Eh? Huna hata haya. Mwanamume gani wewe? Hmm? Wajifanya paka wala mji wako. Tena ndio mwanzo na mwisho kuniita mimi mke wako.
naomba mnisamehe.
Usamewe na nani? Omba Mungu wako akusamehe. Wewe ni mwanamume kweli?
Nakuchukia, nakuchukia.
Hebu tena tuondokee.
Aha. Inasemekana mshtakiwa atawekwa korokoroni hadi uchunguzi wa kesi zake ufanyike. Tena mahakama itachukua maamuzi juu ya kesi hii. Familia ya Mzee Zedi iko chini ya ulinzi mkali wa serikali.
Zu, watoka wapi huku? Alafu isitoshe umjamzito. Takale mtihani wa mwisho kweli?
Ndiyo nitakalia kwa sababu nilishajisajili.
Sawa, alafu muhusika wa ujauzito ni nani?
Wewe usijali. Mimi nisharudi nyumbani nitakuelezea kila kitu. Na mbona uko hapa? Wafanya nini hapa?
Mimi niko hapa kufuatilia kesi yangu mimi, nilitishiwa maisha. Alafu pia kuna mauaji yalifanyika kule kijijini.
Mauaji?
Ndiyo, na mshukiwa ni babako. Hata nashangaa kumwona tayari ashashikwa.
Aliua?
Na aliuawa ni Chacha.
What? Chacha?
Usilie, usilie. Madamu ushakuja, nitakueleza kila kitu.
Felo, asante. Asante sana.
Basi sawa mama. Pia mimi nakupenda.
Asante sana Felo.
Usijali.